The only reason we change, it is the information tunayoipokea, tunaamua kubadilika. If you don't get the information concerning your life, your situation, hali unazozipitia, mateso unayoteseka, inamaanisha basi umepoteza siku mzima because haujapokea maonyo. Yanapokuja tunaambiwa turekebishe. One of the thing I always tell people, Ezekiel, the book of Ezekiel, chapter 33 nasema, wewe panda pale juu kama watchman, waambie watu mabaya yakikuja, waamue wenyewe kubadilisha ama kutobadilisha. Haleluya. Hata saa hii sababu nimepanda hapa, nitakwambia ukisikia kulala usimame pale nyuma, uamue utasimama ama hautasimama, because ni wewe, it has nothing to do with us, na sisi tumefanya kazi yetu. Na hii ndiyo kazi ya mhubiri. Mhubiri anamalizanga kazi yake kwa madhabahu, hiyo ingine inabaki ni kazi yetu, kubadilika ama kutobadilika, kusaidika ama kutosaidika. Inabaki kuwa kazi yetu kufanya uamuzi wa kufana ama uamuzi wa kutomaliza. We get that after the preaching. And so katika mafundisho yote tunayoyasoma, kuwa tayari kuyanakili, sababu kuna makosa mengine utayafanya ukiwa umeshayasikia, lakini ni sababu haukuichukua kwa uzito wakati ilipozungumzwa. And for that reason, hii ni wiki ya 7 nikizungumza jambo moja, misingi, the foundation. Na nikasema hii misingi ni hali ya maisha tunayoishi kutoka kuzaliwa mpaka wakati tutaisha, asubuhi mpaka mchana. Wengine wanatuambia mimi nimekuwa kiumbe kipya, siko chini ya misingi kutoka wakati niliokoka, lakini characters, tabia, maisha unayoyaishi yanakaa kama ya kwenu, yanakaa kama ya nyumbani kwenu, inakaa kama ya auntie, ya anko, ya guka. Tabia zinazokutesa zinakaa kama zingine ambazo zinaweza onekana kwenu. Na hiyo inamaanisha bado hata ingawa imani iko, umekuwa mwana wa Kristo, I came to realize there is a process ambayo tunapitia ili tuwe wana. So tunapoingia katika malango ya kanisa, haimaanishi tumeingia tukabadilika mara moja. Kuna watu naambianga, usiexpect mtu akiingia kanisani aache tabia mbaya mara moja. There is a process of change. Kuna process ya mabadiliko. Lakini pia tukikuwa tumekaa na wewe miaka 8 na haubadiliki, inamaanisha wewe unakaa kama dunia, haubadiliki. There is a problem. Na hapa ndipo Yesu alisema, na Yesu hakutafuta watu waliookoka. Maandiko inasema alitafuta wenye dhambi. Alitafuta nani? Wenye dhambi. Hakutafuta waliokuwa kanisani, alienda kwa walio nje, na akasema, kwa kuwa Roho wa Mungu ako juu yangu, nifanye nini? Niongee na waliopotea niwarejeshe. Lakini alipokuwa anaondoka duniani aliongea mambo mazito na mabaya. Ya kwanza akasema, siombei dunia. Maana inamaanisha watu ambao wanaishi kama dunia, tabia za kidunia, sina shughuli na wao saa hii. Yohana 17 mstari wa kuanzia mstari wa 9, na waombea walio ndani yangu. Jambo ya pili akasema, na hakuna aliyekuja kwangu, yaani aliyeingia kanisani, aliyepotea, ila mwana wa kupotea. Haleluya. Niulizie mwenzako, are you the son wa kupotea? Wewe ni baadhi ya wale wa kupotea. Mwana wa kupotea alisikiliza Mungu, alisikia, aliona miujiza ya Yesu, aliona yaliyofanyika, lakini aliamua hatabadilika. Aliamua, we ongea pastor, nitaenda nyumbani niendelee na tabia zangu.
Akiwa kanisani ameamua kudanganya, ameamua kufanya mabaya, hata kukihubiriwa. Maandiko ikasema huyo ni mwana wa kupotea. I pray katika jina la Yesu that hatutakuwa na mwana wa kupotea because tunasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Misingi inayotutesa. Na tukasema mambo machache kuhusu misingi. Wasema misingi yote inakuanga na kitu tunaita rituals. Rituals tukasema ziko na madhabahu. Na hapo tukaongea kuhusu madhabahu aina mbalimbali zinazozungumza na zinazotutesa. Namba 2 tukaongea kuhusu damu, ya kwamba hakuna ibada iliyofanywa kwa miungu bila kutumia damu. Na tukasema kinachohitajika katika madhabahu ni damu. That's why saa hii tunaongea kuhusu damu ya Yesu Kristo. Alikufa mara moja, akasema msichinje mbuzi, akaokoa mbuzi zisikufe, akaokoa ng'ombe. Saa hii ng'ombe zimeokoka. Tungekuwa Sunday tunakutana hapa na ng'ombe kadhaa, tunawekelea hapa, tunachinja, damu inateremuka. Lakini Yesu aliziokoa, hazitakufa leo, sababu alikufa damu yake mara moja ikakubalika. Na kuanzia hapo hatuna sadaka za damu tena, na hatutakuwa na sadaka ya damu as far as madhabahu ya mbinguni is concerned. Na ukipata maeneo kunaotolewa kafara za damu, ondoka na utoroke, sababu hiyo sio ya Mungu. Wakorintho inasema mstari wa 10, sadaka zote zinazotolewa hazitolewi Mungu. Ukipata mtu anasema anachinja ng'ombe sijui mbuzi chini ya mti akifanya ibada, understand anatolea mizimu. Lakini hakuna sadaka ya damu inayotolewa Jehova. Alitosheka na ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sababu nawaambia hii maneno, na ninajua nikiwaambia ni maneno yatawatafuta. Na mtakutana na hawa watu ambao wanaitisha sadaka na wanachinja, wengine hata wanakata, zinatoka damu. Na ile ingine ya viwango, unaambiwa toa kiwango fulani. Hii yote itakuja, na ikikuja ukumbuke haya maneno nayo yasema. Vita iliyoko kati ya mother-in-law na daughters-in-law nyingi imetoka na madhabahu ambao zinatoa utabiri. Unateswa na mother-in-law, unateswa na sijui na father-in-law, ni cousin na auntie wanakutesa, ndio wanakuendea, sijui ni nani amefanya na ni nini inafanyika. Kuanzia siku ya leo, shika hii, tunafundisha ubadilishe. Hiyo kanisa ni ya devil worshiper. Sijui huyu mchungaji wenu unamuonanga aje? So and so unamuonanga aje? Hiyo unabii ni ushirikina, ni uganga. Hiyo ni ushirikina na ni uganga inafanywa. Na wewe haufai kuwa karibu na muganga. Na wako karibu na wewe. Wako hapo unafanya kazi, mahali unakaa, wanakuja kukuambia sijui hata wewe hauoni vile mambo yako inaenda vibaya, ni nani anakuombea vibaya? Tangu lini Jehova alikosa nguvu, anaombwa vibaya na watu na hiyo ubaya inakufikia? Kiroho ya kupoteza watu achaneni nayo. Unaenda kutafuta ni nani amekuroga na wewe mwenyewe hata hujasimama kwa Mungu. Uchawi wa kwanza inaanza na tabia yako, karakta yako, maisha yako. Kabla utafute nani amekuroga, angalia jana na juzi ulifanya nini. Yesu akawaambia, enyi vizazi za nyoka. Kizazi ya nyoka haiwezi ishi maisha mazuri, haiwezi weka biashara iende mbali. Kizazi ya nyoka haiwezi simama. Yesu akawaambia, enyi vizazi za nini? Vizazi za nyoka zinauliza, kwa nini niko na hii shida? Kwa nini nimegonjeka? Kwa nini ninapitia haya? Kwa nini sina pesa? Badala ya kuuliza kwa nini sibadiliki. So tunaanza na kwa kubadilika kabla tujaenda kuangaliliwa, kuuliza, kuambiwa. Let's begin by transformation. Let's first of all catch up with the presentation I'm preaching. Hii ni maamuzi yetu tunafanya, kuishi vizuri, kuishi vibaya, kutenda mema na kutenda mabaya. Na mimi kama mchungaji Sina kazi ya kufuata mtu. Fanya vizuri. Actually hata usiwahi niogopa. Hata tukikutana na wewe ukifanya mabaya, usiwahi niogopa. Sababu sina kazi ya kuangalia watu kama wanaongea vibaya ama vizuri, kama wanafanya tabia nzuri ama mbaya. As a matter of fact, tunajua by the way unawezekana ufanyi mazuri, na pia mi niko na maisha yangu, but what is important ni kile tutasoma, enda uweke maanani, na Mungu ako na wewe saa zote. Rituals ni ibada za damu zinazofanywa, inawekelewa juu ya madhabahu. Na nikasema kuna vitu vinne ambazo ziko katika rituals. Kuna madhabahu, kuna damu, kuna sadaka na kuna incantations. Na kwa leo nitaguzia incantations. Rituals ni ibada. Kama hii saa hii tunafanya ni ibada. This is a ritual. The difference is hii ni ritual ya kiungu ambayo haihusu damu, inahusu damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. So this is a ritual. Now, every ritual ambayo inafanywa inahitaji madhabahu, ndiyo hii tumekanyanga. Namba 2, inahitaji damu, ndiyo hii msalaba inadhihirisha damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Haleluya. Namba 3, inahusu the incantations. Ni vitu za muhimu katika rituals. Ibada ambayo haina incantation haijakamilika. Incantation is provoking the power or commanding the power. It is communicating to the spirit, kuzungumza na maroho, sababu imeshafika mahali ilikuwa inahitajika. Imeitwa, imemwagiwa damu, imefika. Inapofika kuna kuanga na incantation. It is giving the command ya kwamba mumeshuka, nataka mfanye 1, 2, 3. So wachawi na waganga wanapoita uwepo, sababu uwepo yote inaitwa na ibada na worship. Uwepo yote inaitwa na worship, iwe ni ya mchawi, iwe ni ya mganga, iwe ni ya madevil worshiper, lazima wa worship, wafanye ibada ya kuabudu. Baada ya kuabudu, uwepo unashuka. And that's why the church, the most important part ni praise and worship. Wakianza hapo, waanze na sauti nzuri na uwepo ushuke kanisani. Kuanzia hapo tunajua already things are there, zinagojea command. Uwepo wote unaletangwa na praise, na nyimbo, na worship. And that is why kanisa ile kitu ya muhimu sana ni praise and worship. Tumekuentrustia kushusha uwepo na huwezi patikana katikati ya wiki uombe. We entrust you kuleta uwepo na haujaomba jana na juzi na hiyo siku ingine na hata asubuhi haujaomba. Maandiko inasema katika Second Chronicles, nabii akasema weka waimbaji mbele ya majemendari, yaani hawa wamebeba panga za kupigana wawekwe nyuma, waimbaji waende mbele. Adui yako mbele akisema unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Akisema hivyo uwepo ukashuka, ukapigana vita. Wakifika wakapata vita zimeisha, sababu kulikuwa na praise and worship. Wakati presence imeshuka, ndio tunaingia phase 2. Phase 2, tumefungua madhabahu, tumetoa sadaka. Mungu amekubali sadaka ya sifa zetu. Ibrania 13 mstari wa 15. Biblia inasema ya kwamba leteni sadaka zilizo sifa za vinywa zenu. Tumeshatoa sadaka. Kuanzia hapo incantation inaanzanga hapo, sababu uwepo imeshuka na Mungu amekuja, malaika wamefika, wanauliza kuanzia hapa ni nini tutafanya? Iwe ni ya kuzimu ama ni ya mbinguni, zinaposhuka, that's where we begin. And that's why naambianga watu kile cha muhimu kwa wachawi sio kile wamezika chini, ni maneno yaliyozungumzwa kilipozikwa. Maneno yaliyozungumzwa hiyo kitu ikizikwa, hiyo ndio the most important thing.
Na ndio maana ukienda na mchawi utapata, ama ukiona waganga utapata wakianza kuzungumza, unashindwa anazungumza na nani? Anazungumza peke yake. Akifanya vituko zake hivi unasikia anazika kitu alafu anaongea, anaanza kuzungumza. Ile kitu anafanya ni incantation, and that's what we call in church prayer. Sababu maneno anayoyasema ndiyo iko na effect kwa hiyo kitu anachozika. So uwepo umefika, anaipea command. Hapo ndipo anasema enda ushughulikie nani, sababu already amezika, sasa anapea command. 1 Samuel 12 verse 23. 1, 2, 3, let's see. Let's read. Nasema, moreover, as for me, God forbid that I should sin against the Lord in ceasing to do what? To pray. Achana na hiyo ingine. Sitatenda dhambi. Kwa hivyo kuna watu watahukumiwa sababu ya makosa ya kutoomba. Anasema sitafanya dhambi ya kutoomba. There is power in the words. Katika Mathayo nadhani 13, maandiko 13 inaongea kuhusu maombi, the power of prayer. Biblia inatuambia sitatenda dhambi, sababu ni dhambi ya kuamka asubuhi na haukuomba, ya kuachilia uwepo ifike na ukose kuongea. Inamaanisha you are not giving the command. Mungu, mapepo, shetani wanapenda kuambiwa ama kuombwa ama kuulizwa. That's why tuko na devil worshippers. They worship, they tell devil what they want. When we come to the church, tunahitaji kuzungumza tunayoyatamani yafanyike. Kuna nguvu katika nini? Maneno. Na maneno ndio tunaita incantation. Ya kwamba ukitembea na mtu hivi alafu uone amesimama mahali chini ya mti na ameanza kuongea peke yake, my friend, usifikirie ni mjinga, hata usimuone kuwa mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anaongea na kitu ambayo hauoni, lakini ye anaielewa. Biblia inasema tunapozungumza mambo ya kiroho ni ujinga kwa watu wa kawaida. Listen, sijui kama umewahi ona tukiombea wagonjwa. Unajua inawezekana hata ukiangalia unaona hii ni ujinga. Because we don't talk to ask God come and heal. We talk to the sickness. Tunazungumzianga ugonjwa. Tunaambia wewe uchungu mahali ulipo, tunakuamurisha katika jina la Yesu, hama, achilia huyu mtu. We communicate, tunaongea na vitu zisizo na masikio katika rohoni. Incantation ama prayers, it is speaking to things ambao hazionekani kuwa, ni kuongea na vitu ambao hazisikii, because vitu za kiroho, mambo ya kiroho ni ujinga kwa watu wa kawaida. Hawezi kaa hivi na hekima na PhD yako uanze kufanya postmortem mambo ya kiroho. My friend, utakuwa kwa shida, because mambo ya kiroho ni ujinga kwa watu wa kawaida. Mfalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema mtu wa Mungu, mtu aliyekuwa na nani? Na Mungu. Biblia inasema alipofika kwa madhabahu alianza kuongea na madhabahu. Kumbuka ni mawe ilikuwa imewekwa chini, na hiyo mawe kulikuwa na watu wengine hapo, lakini mtu wa Mungu hakuongea na watu, aliongea na nini? Na madhabahu. Madhabahu ni mawe, na akaamini mawe inamsikiliza. Let's read. And behold, there come a man of God out of Judah by the word of the Lord unto Bethel, and Jeroboam stood by the altar to burn incense. The next verse. And behold, and he cried against the altar in the word of the Lord and said, anaambia nini? Anasema, Ewe madhabahu, madhabahu, Mungu anasema, izie mwenzako, uliongea lini na biashara yako? Uliongea lini na miti ambayo iko kwenu na nyumba mahali unakaa? When did you talk? Kumbe ziko na masikio. Ungempata akiambia we mawe, mawe, sikia sauti ya Mungu mawe, ungesema huyo mtu ako vizuri, ako na akili mzuri, because mambo ya kiroho ni ujinga. The book of Genesis, Jacob alikuwa kwa Laban. Laban alikuwa the father-in-law. Wote wakakubaliana, lete mawe tupange. Wakapanga mawe. Walipomaliza kupanga mawe, wakaambiana, wacha tuongee na hii mawe itakuwa witness, yaani itakuwa inatusikiliza, na ukienda kinyume na kile tumesema, hii mawe sasa, mawe. Yesu akamaliza hii maneno akasema, nyinyi praise and worship, fanyeni mchezo tu, mawe itakuja kuimbia Mungu. Mawe inaongeanga. Mambo ya kiroho ni ujinga. There is no PhD ya Nairobi University ambayo inaweza kucomprehend the spiritual matters. Vitu za kiroho ni complicated, zinahitaji watu wa kiroho kuzielewa. Bwana apewe sifa. And that's why it is important to speak to what you don't see. Kuongea, ongea, ongea na hiyo hauoni. Jehova ako, he can hear you. Praise the living God. Hallelujah. The spiritual matter. Sitafanya makosa. Now listen to this. The words are very powerful. Very powerful. Inasema ikiwa utaomba, utafanya nini? Utaomba. Waambie ile mlima, mlima ondoka. Unajua hiyo maandiko? You know that scripture? Ikiwa utaomba, waambie ile mlima ifanye nini? Iondoke. Maneno yako, maneno yako. Hautatumia maneno ya Biblia kusema mlima ondoka. Hautatumia maneno ya roho kusema mlima ondoka. Hautaongea na lugha. Useme rima shala.